Vision 2030, madini ni maisha na
Tumeshuhudia wote kampuni hii ya CCECC ni wale ambao wanajenga barabara ya Kahama Kakola. Ninyi wote ni mashahidi, kazi inayofanyika kule ni kazi nzuri, na hawa walianza kufanya kazi ile kwa fedha zao wenyewe, baadaye wakaleta madai serikali tukawalipa. Leo hii mmesikia hapa shilingi bilioni 25 amezungumza hapa mtendaji mkuu wa TARURA, zipo. Kwa hivyo hatutashindwa kumaliza mradi huu kwa wakati. Niwahakikishie wanakahama wenzangu, mradi huu mkubwa wa zaidi ya bilioni 25 ambayo Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia fedha hizi zitumike kama alivyoahidi wakati alivyopita hapa Kahama wakati wa kampeni. Hivyo tunamshukuru sana na tunamuahidi kwamba mimi ofisi ninayoisimamia, ofisi ya Waziri Mkuu inayoshughulikia tawala za mikoa na serikali za mitaa, tutasimamia kwa ukaribu kabisa utekelezaji wa mradi huu. Na leo hii hata hawa waliosaini hapa nitaomba wanisikilize nitakavyokuwa naongea Kisukuma hapa, ili wajue kwamba kazi hii tutaisimamia na kuifuatilia kwa karibu. I'm talking to you CCECC that you have signed this contract. You know what happened previously. We don't want to see the same scenario that we witnessed the other time that was done by your colleagues. I'm sure you will be able to complete the assignment as per the contract. Ndugu zangu, kwa Kisukuma nimewaambia kwamba mimi sitavumilia kuona yale yaliyotokea yakitokea tena. Hivyo tutawasimamia kwa ukaribu kabisa na kuhakikisha kwamba hatutahitaji nyongeza ya muda wa mkataba. Ndugu zangu, mkurugenzi wa halmashauri, wewe ndiye uliyesaini pamoja na mstahiki meya. Ndugu zangu wa TARURA, ninawaomba sana msimamie kazi hii kwa ukaribu. Ndugu yangu mkuu wa mkoa, nikuombe sana kazi hii isimamiwe kwa ukaribu kabisa.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi huu Wanakahama ilikuwa ni kero kubwa sana kwenye barabara. Kipindi tunaomba kura kwa wananchi wetu kwenye uchaguzi mkuu uliopita Oktoba, ilikuwa kero kubwa hasa manispaa ya Kahama, hususan maeneo ya hapa mjini. Kwa kweli leo rais wetu tunamshukuru, ameweza kuja hapa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Shemdoe kwa ajili ya kushuhudia utiaji sahihi kwenye mradi huu wa TACTIC kwa ajili ya kutengeneza barabara za hapa mjini. Kwa kweli, kwa niaba ya wananchi wa manispaa ya hapa Kahama, na washukuru mno, naishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya CCM. Wote sisi tumepokea.
Mimi bwana, sina neno zuri la kusema zaidi ya kuonesha furaha yangu na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulimuomba atutekelezee lengo letu hili na matamanio yetu ya kuboresha miundombinu katika mji wetu wa Kahama, na leo nyinyi wenyewe mmeshuhudia bilioni 25 zimeletwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara katika mji wetu wa Kahama. Kero hii ni kero namba moja kwa wananchi wetu wa jimbo la Kahama mjini. Ukiwauliza watu wa Kahama mjini nini wanataka kifanyike, kero ya kwanza watakwambia miundombinu.
Ya barabara, ya pili miundombinu ya barabara, ya tatu miundombinu ya barabara. Na hapa ndio tumeanza. Tunaenda kuzijenga barabara hizi kwa mradi wa TACTIC ambazo ni barabara za kiwango cha lami. Mkandarasi tuliyempata sio wa kubabaisha wala sio ubabaishaji. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi niwahakikishie kwamba kama tulivyofuatilia upatikanaji wa mkandarasi mpya, tutafuatilia utekelezaji wa mradi huu ndani ya muda bila kuongeza muda mwingine. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri amesema na yeye atalisimamia hili.
Kwa majina naitwa Edina Kalambo. Kimsingi nimefurahishwa sana na tendo la leo la Mheshimiwa Waziri kuja kushuhudia mkataba ukisainiwa. Nina imani sasa kero ya mji wa Kahama inakwenda kuisha, kwa sababu wakandarasi niliwaona kwa leo kama ndio wale waliohusika kujenga barabara ya Segese Ulyankulu, basi na imani na sisi wanakwenda kukamilisha. Na matumaini makubwa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa namna inavyofanya jitihada kwenda kukamilisha utekelezaji huu ambao umekuwa kero sana kwa mji wa Kahama.
Kwa majina naitwa Baraka Moshi Majengo. Mimi ni mwananchi na natokea kata ya Mongoro, mtaa wa Nyashimbi. Kuhusu tukio hili la utiaji saini, cha kwanza nimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yangu Mama Samia, pamoja na waziri wa TAMISEMI Riziki Shemdoe, pamoja na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wa Shinyanga kwa kuweza kuja kuweka tendo hili la kutengenezea barabara hii siku ya leo hapa Kahama. Sisi kama wananchi wa Kahama tuna imani sana na jambo hili lililofanyika leo, kulingana na matatizo yaliyokuwa yanatusumbua hapa mjini. Mvua zilikuwa zikinyesha, watu wanahamisha vyombo ndani, vumbi ni la kutisha, lakini mkataba unavyosema mwezi wa kwanza barabara zitakuwa zimekamilika. Nina imani kabisa na jambo hili, nimeliona kabisa viongozi waliotoka kuzungumza wana dhamira kabisa ya dhati moyo.